Clouds hii leo tumemtembelea Kala Jeremiah na kuweza kupiga naye story mbili tatu, especially kuhusiana na muziki wako. Mara nyingi umekuwa na tendency ya kuwa kimya sana kwenye game. Shida ni nini?
Ni mipango, sio shida, kwamba kwa mwaka natoa wimbo mmoja, kwa hiyo ni moja, yani ni moja kwa mwaka, ni kama dozi yani, umeelewa? Lakini bahati nzuri mwaka huu nilifanya tofauti kidogo, niliachia mbili kwa mpigo, Amerika na Nisamee. Kwa hiyo ilizidi. Kwa hiyo kwa ukimya wangu ni kwamba unajulikana kwamba kila mwaka natoa wimbo mmoja tu. Nilifanya hivyo 2016 nilitoa Wanandoto, 2017 nikatoa Kijana, 2018 nikatoa Natabiri, 2019 ndo nikatoa Nisamee na Amerika.
Okay.
Yeah.
Na safari hii ulivyotoa ngoma imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu mara nyingi hatujakuzoea kuona mtu ukiwa na trend na kikikiki za hapa na pale, lakini mwaka huu kabla hujatoa ngoma zilianza kusambaa picha zako ukiwa na ndevu, si ndivyo? Na watu wakawa wanasema kwamba Kala kafulia na vitu kama vile. Wewe mwenyewe ulikuwa unategemea kupata ile impact ambayo uliipata?
Kwanza mimi zile nyimbo mbili nilikuwa nazo kwa muda mrefu sana. Amerika nilikuwa nao nadhani ilikuwa na zaidi ya mwaka, video yake ilikuwa na zaidi ya miezi 8 nadhani ndani, na Nisamee pia ilikuwa inafikisha kama miezi miwili toka imeshutiwa video yake na imeeditiwa iko tayari. So washikaji zangu walikuwa wananiambia, mwanangu, mbona una manyimbo makali afu utoi nyimbo? Yani mbona unazingua unazingua unazingua? So wale washikaji zangu wakati siku ile ambayo tulikuwa tuna shoot video walikuwepo. Kwa hiyo kuna picha picha walizokuwa wanapiga pale pale wakati tuna shoot. Kwa hiyo akasema kama masiala bana, mshikaji wangu mmoja akasema kama masiala, mwanangu, mimi sasa wewe usitoe nyimbo, mimi navujisha na mafaili yako yote. Yaani na video tulivyokuwa tuna shoot nimezirekodi kabisa kila kitu, sasa mimi naachia zile zile. Kama masiala tunaongea rafiki yangu. Hey, mwana kwa nini fast asivujishe ile picha? Kiukweli alivyovujisha, kwanza nilivyoiona ile picha ilivyoenda na yale maelezo yalivyokuja, nilishtuka mimi binafsi. Lakini baadaye nikajipa imani kwamba itakuwa tu, sidhani kama watu wataichukulia hivyo. Lakini ni baadaye kama baada ya masaa mawili matatu nashangaa napokea simu za ndugu jamaa na marafiki. Bana wewe, sasa kama maisha yamekushinda kiasi hicho, si uje tu kwa viazi mengi bwana wewe. Yaani unajua mtu analia, anaamini kabisa kwamba wewe umefulia. So ile kiukweli ikanipa pia kuamini kwamba okay, kumbe mimi pia ninaweza nikaigiza vizuri, kwa sababu kama nimevaa uhalisia kiasi hicho mpaka mtu aoni kama inaweza kuwa ni project. Watu wengi hawakuamini kama ni project. Watu wengi waliamini kama mimi ndo nimekuwa vile kabisa. So ilinipa pia nguvu ya kujua kwamba okay, mimi pia naweza nikawa bonge la mwigizaji, lakini pia ikanionyesha watu, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wana unyong'onyefu mkubwa, waliumia sana, na wako watu wachache sana ambao walifurahi kwamba kuona kwamba imekuwa vile. So nikapata pia picha kugundua pia kwamba okay, kumbe nikifulia nikafikia level hii kuna watu wataumia kiasi hiki na kuna watu pia watakaofurahia.
Kala, mziki wako umekuwa tofauti sana na naweza kusema kama kwa miaka miwili mitatu nyuma hivi. Sasa hivi umekuwa so yule Kala ambaye anaimba let's say mapenzi sana. No, it's all about kutoa ushauri na vitu kama hivyo. Siri ni nini? Au baada ya kuona kwamba inspirational artist wako wengi?
Mimi niseme tu kweli, kuanzia mwaka 2007 tu, tunaongelea miaka 12 sasa, niliamua kusimama katika upande wa kuongea vitu ambavyo vinaenda kutatua kitu kwenye jamii. Niongee kitu ambacho kitakuwa na impact kwa yule anayenisikiliza, kimsaidie atoke alipo aende sehemu nyingine. Na kwa kufanya hivyo nilianza na wimbo unaitwa Wimbo wa Taifa ambao nilifanya na Dada Nakaya. Ya, kuanzia hapo nimekuwa nikifanya nyimbo ambazo zina mtazamo huo wa kwenda kutatua tatizo sehemu fulani, kuwasaidia watu fulani katika jamii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejisimika hapo na ninaamini hicho ni kitu kizuri na ndio kitu ambacho nakipenda. Na of course ndio kitu ambacho kiliniingiza kwenye muziki, kwa sababu mimi mpaka 2004 nilikuwa sijui kama nina kipaji kabisa. Lakini nilikuwa nimeandika kitu kama makala hivi nitaka ikatangazwa kwenye redio, nilikuwa naenda kwenye redio fulani Mwanza. Kipindi hicho nilienda kama mara 5 mara 6 hivi nikawa nafukuzwa. Naonekana kama mweu nimechanganyikiwa. Kwa sababu nilichotaka mimi nilikuwa namwambia pale getini wale walinzi kwamba nina kitu changu hichi nataka kitangazwe kwenye redio. Kwa hiyo kwa kwanza ananishangaa sana, nikaenda siku ya kwanza, mara ya pili nilienda mpaka mara 5, mpaka kuna mtu, mpaka mlinzi siku moja alinitia watu wa ndani wakaja wakanisikiliza, lakini bado na wenyewe wakaona kama nimedata. So hiyo yote nilikuwa nataka kuwasilisha kile ambacho nilikuwa nimekiandika kwa ajili ya kuwafikia watu, lakini kumbe nilikuwa nafanya in a wrong way. So baada ya hapo kuna kwamba imeshindikana, nikaanza kutafuta njia gani sasa inaweza kanisaidia mimi kuwafikishia watu ujumbe wangu ambao niliuandika. Ndio sasa kwa sababu nilikuwa napenda sana muziki wa rap, nikajikuta sasa najaribu kurap, lakini sasa kumbuka ilikuwa ni makala tu, nikijaribu kuirap inatoka nje kwa sababu haina vina, haina mizani. So nikaanza kufanya research kidogo, nikawauliza washikaji zangu ambao walikuwa wanaimba imba muziki kipindi hicho. Nakumbuka kulikuwa na Lango Crew ambao walikuwa na crew tayari kubwa ambayo ilikuwa inajulikana, tulikuwa tunauza wote mtumba. Wakanielekeza baadhi ya vitu, baadhi ya watu, ndo nikaweza kuedit sasa kufanya kutoka kwenye makala ile kuja kuwa kwenye wimbo. So kilichoniingiza kwenye muziki mimi sio muziki. Kilichoniingiza kwenye muziki mimi ni kuongea kitu ambacho kitasaidia kitu kwenye jamii yangu.
Moja kati ya mashabiki zako na watu wengi wanasubiria siku moja kuja kusikia ni Kala kuingia kwenye siasa. Ushafikiria na mpango wako vipi? Mwaka 2020 tunaelekea kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. Hujafikiria kuonyesha uwezo wako kwenye siasa?
Mimi nimekuwa kiukweli nikiombwa sana mara nyingi na watu mbalimbali, watu mashuhuri, wanasiasa na wananchi, wazee kwa vijana, wakiamini kwamba mimi naweza kuwa kiongozi wao. Nimeombwa kwa muda mrefu sana. Nimeomba kugombea ubunge 2010, nimeomba kugombea ubunge 2015 na mpaka sasa hivi naendelea kushawishiwa kugombea ubunge mwaka 2020. Niseme sauti ya wengi wakati mwingine ni sauti ya Mungu. Mimi binafsi ndani yangu sio mtu sana ambaye ninapenda siasa, yani kwa maana kwamba nina wito, lakini ninapenda kuwa kiongozi. Sasa changamoto inaanzia hapo. Lakini la pili ambalo niliona mimi naona kama kazi ya ubunge ambayo watu wengi wananiitia, ninaona kama tayari ninaifanya na nimeshaifanya kwa miaka mingi, kwa sababu mbunge ni mtu anayewakilisha watu, anayewatetea watu, anayewasemea watu. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu. So kama itafikia hatua sasa mimi naingia kwenye siasa, nitaingia si kwa mlengo au msukumo wa ubunge, kwa sababu naona kama nimeshaufanya. Hata kama nitapitia ubunge, msukumo wangu utakuwa ni kwenye kuwa rais.